Muhaddith Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Sheikh Nasiruddin Al-Albani jina lake ni Muhammad Nasiruddin Nuhu An-Najat Al-Albani. Kunia yake anaitwa Abu Abdurrahman. Sheikh Al-Albani rahimahullah alioa wake wanne, watatu wa mwanzo walimzalia watoto na wanne Ummul Fadli hakujaliwa kuzaa naye, aliyekuwa naye hadi mwisho wa uhai wake. Sheikh Al-Albani alijaliwa kupata watoto 13, wakiwa watoto saba ni wanaume na watoto sita ni wa kike. Katika watoto wake wa kiume ni Abdurrahman, Abdul Latif, Abdurrazaq, Abdul Musawwir, Abdul Muhaimin, Muhammad na Abdul A'la. Na watoto wake wa kike Salama, Hassana, Sakina, Hibbatullah. Mwanachuoni Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ni mmoja kati ya maulamaa wakubwa wa Kiislamu katika zama hizi, anayehesabika kuwa ni mwanachuoni wa hadithi maarufu kabisa katika fani ya ilmu ya jarhi na taadil. Sheikh Al-Albani vile vile ni hoja katika elimu ya mustalahul hadith, na wanachuoni wamemsifu na kumwelezea kwamba kwa elimu yake hiyo karejesha kumbukumbu za zama za kina Imam Ibn Hajar Al-Asqalan na vile vile Al-Imam Ibn Kathir na wengineo miongoni mwa wanachuoni wakubwa wa fani hiyo ya hadithi. Alikuwa na kumbukumbu kali ya kuweka vitu kichwani na kuhifadhi mengi, kumbukumbu inayotukumbusha wema waliotangulia kama vile kina Ibn Abbas, Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhuma, na waliofuatia kama Imamu al-Bukhari, Imamu Shafi'i, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Imamu Ibn Kathir, Imamu Nawawi na wengineo, Allah awarehemu. Sheikh al-Albani alizaliwa mnamo mwaka 1332 Hijiria sawa na 1914 Miladia katika mji wa Ashkodera ambao kwa wakati huo ulikuwa ni mji mkuu wa Albania ulioko Ulaya Mashariki katika ukoo maskini kabisa. Baba yake aitwaye Sheikh Nuhu Najati alihitimu katika chuo cha sheria huko Istanbul nchini Uturuki na kurejea kwao akiwa ni mwanachuoni, lakini baada ya Mfalme Ahmad Zogo kutoa madaraka ya nchi na kuendesha utawala wa nchi hiyo kikomunisti, ikabidi baba yake Sheikh Al-Albani rahimahullah ahame na kuelekea Damascus, Syria. Wakati huo Sheikh Al-Albani alikuwa na umri wa miaka 9. Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani alianza masomo yake ya awali katika madrasatu Is'afu Al-Khairiyya hapo Damascus na kuendelea hadi alipomaliza na kuwa msimamizi wa chuo hicho hadi kulipoanza mapinduzi dhidi ya Ufaransa nchini humo. Madrasa hiyo ikakumbwa na maafa ya moto yaliyosababishwa na vurugu, machafuko katika vita hivyo. Kisha baba yake aliamua kumwachisha masomo na akaanza kumsomesha mwenyewe. Alimwekea ratiba kali ya kimasomo aliyokuwa akimsomesha nayo alikuwa ni masomo ya Qur'an, tajwid, sarfu, fiqhu na mengineyo. Pia baba yake Sheikh Al-Albani alikuwa akimsomesha fiqhu ya Kihanafi ambayo alikuwa ni madhehebu ya baba yake aliyekuwa mwanachuoni mkubwa wa madhehebu ya Kihanafi. Sheikh Al-Albani alijifunza pia masomo mbalimbali ya dini na lugha kutoka kwa wanachuoni wakubwa na mashekhe mbalimbali waliokuwa marafiki wa baba yake kama vile Sheikh As-Sayyid Al-Burhani ambaye alisoma kwake vitabu mbalimbali na masomo ya balagha na lugha ya Kiarabu. Sheikh Al-Albani alitunikiwa shahada ya juu ya elimu ya hadithi kutoka kwa Sheikh Raghib At-Tabakhi, mwanachuoni mkubwa wa Kihalabi katika wakati huo. Hapo ni wakati alipokutanishwa naye kupitia Sheikh Muhammad Al-Mubarak ambaye alimjulisha Sheikh Tabakh kuhusu kijana huyo, yani Al-Albani, jinsi alivyokuwa mahiri katika elimu ya hadithi. Na baada ya Sheikh At-Tabakhi kumjaribu na kuthibitisha hilo mwenyewe, ndipo akamtunuku shahada, yani ijaza ya fani ya hadithi. Shahada hiyo aliyopewa haikuwa moja, bali alipata vile vile kwa wanachuoni wakubwa wa hadithi.
Wengine kama vile Sheikh Bahjatul Baitar ambaye isnadi yake inafika hadi kwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah. Aliingia kwenye fani hiyo ya hadithi akiwa na miaka 20 tu. Aliathirika sana na tafiti mbalimbali alizokuwa akiziandika Muhammad Rashid Ridha. Tafiti hizo za Rashid Ridha zilikuwa katika jarida la Al-Manar. Anasema Imamu Al-Albani, nilichokimulika mwanzoni miongoni mwa vitabu ni vile vitabu vya visa vya lugha ya Kiarabu kama vile Al-Dhahir, Antara, Malik Saif na vinginevyo kama hivyo. Kisha nikazama katika vitabu vya visa vya kijasusi vilivyotarjumiwa katika lugha ya Kiarabu. Na siku moja nikapita katika vibanda vya kuuza vitabu na macho yangu yakaangukia kwenye jarida moja liitwalo Al-Manar, na katika kupekua pekua ndani yake nikakutana na makala ya kitafiti ya Sheikh Rashid Ridha ikielezea kitabu cha Ihya Ulumuddin cha Sheikh Ghazali, akitaja mazuri yaliyomo ndani ya kitabu hicho na kasoro zake. Na ndiyo kwa mara ya kwanza nakutana na aina kama hii ya uchambuzi wa kielimu. Nilivutika sana na uchambuzi sampuli hiyo na ukanifanya nisome toleo zima la makala hiyo. Kisha nikawa nafuatilia maudhui za uchambuzi wa hadithi wa mwanachuoni Al-Hafidh Ar-Raqi aliyofanya katika kuchambua hadithi zilizomo ndani ya kitabu hicho cha Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin. Sikutosheka hadi ikabidi nimuombe muuza duka aniazime jarida hilo kwa kuwa sikuwa na uwezo wa kifedha wa kulinunua. Hapo ndipo ilipoanza safari ndefu ya kusoma vitabu mbalimbali. Nikatolesha nakala ya maudhui hiyo iliyofanyiwa uchambuzi wa kina katika jarida hilo. Sheikhul Albani alijifunza pia kwa baba yake elimu ya kutengeneza saa hadi akawa fundi mzuri maarufu katika kazi hiyo. Ikawa ndiyo kazi inayompatia riziki yake ya halali akiwa ni fundi, na hapo ni mtafuta elimu. Hali hiyo ikaendelea hivyo hadi alipoamua kutenga siku mbili tu za kufanya kazi hiyo ya kutengeneza saa kwa ajili ya kupata riziki yake, na siku zilizobaki zote zikawa ni siku za kujishughulisha na elimu. Elimu hiyo alikuwa akiichukua katika maktaba kubwa ya mji huu wa Damascus iitwayo Al-Dhahiriya, ambapo alikuwa akitumia siku nzima kusoma na kutafiti. Alishughulishwa mno na kusoma hadi akawa anasahau hata kula. Kilichokuwa kikimkatisha katika utafiti wake na masomo yake ni vipindi vya swala tu. Mwishowe wahusika wa maktaba hiyo wakamwamini na kuamua kumpa funguo zake awe anatumia maktaba hiyo wakati wa ziada, na akawa daima ni mtu wa mwisho kutoka katika maktaba hiyo na kufunga mlango mwenyewe. Elimu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilikuwa zina athari kubwa sana katika maisha yake Sheikh Nasiruddin Al-Albani kielimu na kiutendaji, na ikamwelekeza katika manhaji, yani njia, mwenendo sahihi ambao ni kuchukua kutoka kwa Allah Qur'anul Karim, na pia kuchukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sunna tu, akipata usaidizi wa ufafanuzi wa vyanzo hivyo viwili vikuu kutoka kwa wanachuoni mbalimbali, yani salafu saleh, bila kuwa na taasub, yani kasumba ya kumshabikia yoyote miongoni mwao au kumponda yoyote, bali msimamo wake ulikuwa ni kuchukua haki popote ipatikanapo na kwa yoyote itokapo. Na kwa sababu hiyo ndivyo alivyoanza kuyaacha na kuyaweka pembeni madhehebu ya Kihanafi aliyokulia nayo na aliyosomeshwa na baba yake mzazi. Na alikuwa baba yake mzazi, Allah mrehemu, akivutana naye sana kuhusiana na masuala haya ya kimadhehebu, kwani baba yake alikuwa amemshikilia kwa nguvu sana msimamo wa Kihanafi na hataki kusikia msimamo mwingine japo ikiwa ni sahihi katika masuala mengineyo. Na Sheikh Nasiruddin Al-Albani alijaribu sana kumfahamisha baba yake kuwa anapaswa kuzifanyia kazi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam endapo itathibiti usahihi wake, na kuacha wengine wote kama hayakuwafikiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam Sheikhul Albani, vitabu vya Sheikhul Albani, maktaba za Kiislamu Zimeneemeka kwa vitabu vingi vya Sheikh, hasa vile vikubwa vyenye mijaladi mingi vya silsilatu ahadithi, vile vya mijaladi mingi vya silsilatul ahadithi sahiha na silsilatul ahadithi dhaifa wal mawdhu', na kitabu chake cha sala kiitwacho Sifatu Salati Nabii ambacho kimepokelewa kwa nguvu sana na wasomaji pande zote za ulimwengu, hasa vijana. Ni mojawapo ya vitabu vizuri na muhimu sana katika mafunzo ya sala kama ilivyosaliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Sheikh ana vitabu maarufu sana vya hadithi vyenye kuvifanyia sharhi na tahqiq, hata kubainisha yale yaliyo sahihi na dhaifu katika baadhi ya vitabu, kama alivyofanya kwenye vitabu vya sunna vya Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Abu Daud na kadhalika. Vile vile ana mijaladi mingi ya vitabu kama tutakavyoona hapo chini kwenye orodha fupi. Vile vile ameweza kutoa vitabu vya kufafanua na kusahihisha vitabu maarufu vya wanachuoni wakubwa wa karibuni kama vile Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqhi Sunna, kilichokuwa na masahihisho ya hadithi zisizo sahihi katika kitabu cha Sheikh Sayyid Sabiq kiitwacho Fiqh Sunna, na ana kitabu cha Ghayatul Maram fi Takhrij Ahadith Alhalal wal Haram. Ana kitabu cha Ghayatul Maram fi Takhrij Alhadith fi Takhrij Alhadith Alhalal wal Haram ambacho ni usahihisho wa hadithi zilizomo katika kitabu cha Sheikh Yusuf Al-Qaradawi kiitwacho Al-Halal wal Haram fi Islam. Kazi zake za uandishi kuhusiana na masala ya hadithi zinazidi zaidi ya 100. Baadhi tu ya vitabu vyake ambavyo nimependa kutajia leo hii, msikilizaji wangu, ni Silsilatu Ahadith As-Sahiha ambayo aliweza kutunga mijaladi 11, Silsilatu Ahadith Ad-Dhaifa wal Mawdhu' mijaladi 14, Irwa al-Khalil mijaladi 9, Sahih wa Dhaif Sunan Abu Daud mijalad 4, Sahih wa Dhaif Sunan At-Tirmidhi mijaladi 4, Sahih wa Dhaif Sunan Ibn Majah mijaladi 4, Mukhtasar Sahih al-Bukhari, pia ana kitabu Mukhtasar Sahih al-Muslim, pia ana kitabu Sharh al-Aqida at-Tahawiyya, Sharh al-Aqida at-Tahawiyya, Ahkam al-Janaiz, Kitabu Sunna, Kitabu Salatu at-Tarawih, Tamam al-Minna fi Ta'liq ala Fiqh as-Sunna, Ghayat al-Maram fi Takhrij Ahadith al-Halal wal-Haram, Adabu Zafaf, Adabu Zafaf, Sifatu Salati Nabii. Hivyo tu ni baadhi ya vitabu vyake ambazo ni tungo za Sheikh Al-Albani rahimahullah. Na baada ya Al-Imam Al-Muhaddith Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani kupata elimu yake, akaanza kuwasiliana na watu kwa ajili ya kueneza dawa. Alibeba bendera ya tauhidi na sunna na akatembelea mashaikh wengi waliopo Damascus na kubadilishana nao mawazo na kujadili masuala mbalimbali ya kielimu haswa katika nyanja za tauhidi na pia masuala ya kufuata madhehebu kibubusa bila dalili, masuala ya bid'a katika dini na mengineo mengi ambayo ni gogoro katika jamii za Kiislamu popote ulimwenguni. Hali hiyo ya kusimamia haki na kupambana na batil ilimjengea Sheikh heshima kubwa na vipenzi wengi, ikawa pia hawakukosekana wapinzani wasiotaka haki, wale wenye hawa za nafsi, kasumba na mapenzi ya bid'a zaidi na upinzani wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mashekhe aina hiyo walijaribu kumpinga na kumtilia fitna na kusababisha Sheikh kutiwa jela mara kadhaa. Mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 1967 miladia kwa mwezi mmoja, na kisha akaja kufungwa tena kwa muda wa miezi 6. Kilipokuja anzishwa chuo kikuu cha Madinatu Munawwara Saudi Arabia, mwanachuoni mkubwa huko Sheikh Muhammad Ibrahim Alu Sheikh aliyekuwa rais wa baraza la maulamaa na aliyekuwa mkuu wa chuo hicho, Sheikh Al-Albani rahimahullah kuwa ni mwalimu wa elimu ya hadithi na vigawanyo vyake katika chuo kikuu hicho. Miongoni mwa athari zake, Sheikh rahimahullah aliweka misingi na kanuni ya fani la somo la elimu ya isnad na akawa ndiye wa kwanza kabisa kufanya hivyo katika vyuo vyote vya Kiislamu, na chuo cha Madina Al-Munawwara kikawa ni kinara cha vyuo vingine kwa fani hiyo. Na hakika ikhlas yake ndiyo iliyoacha athari kubwa duniani na kumjengea umashuhuri mkubwa na heshima kwa wengi. Hata hivyo, ilimwathiri kwa wale walimu waliotawaliwa na ubinafsi na hivyo kumfanyia hila mbalimbali na majungu kwa wakuu wa chuo hadi ikafikia chuo kutumbukia katika mtego wa hao wenye husda na kuamua kumsimamisha Sheikh kwa madai kuwa anahamasisha vijana kutumia mkono katika kuondosha munkar katika jamii. Kuna tukio la baadhi ya wanafunzi wake kwenda kuvunja na kuchoma moto maduka yanauzwa video za sinema za makafiri zisizo na maadili na kanda za muziki katika mji mtakatifu wa Madina. Tukio hilo lilifanywa na wanafunzi kwa hamasa za kupenda haki, pamoja na kuwa Sheikh hakuwatuma kufanya hivyo vijana hao. Kama hivyo, Muislamu yoyote mwenye wivu wa dini yake na pia ardhi hiyo takatifu hakupenda kuona ardhi yao ikiwa imejaa uchafu na athari za kikafiri. Uongozi wa chuo ulimlazimisha Sheikh kulaani kitendo hicho, lakini Sheikh hakutoa kauli yoyote kuhusiana na tukio hilo, na hivyo kusababisha uongozi kumnyang'anya wadhifa aliyokuwa nao na kumfukuza chuoni hapo. Hata hivyo, baada ya miaka kadhaa wakamwomba tena arejee.